Butita amemention akasema alikuwa ashaanza kukufunza kuishi Nairobi kama mtu mzima, lakini umemwangusha.
Mimi ndo nilikuwa namfunza.
Ai.
So ukiangalia KRG na Butita, nani anafunza mwingine kuishi Nairobi?
Uko sure? Mi sasa mi nitajua ubeste yao iko aje.
Hebu niambie kama KRG ni mwalimu wako, wewe pia umetupa mbao aje?
Lakini ame claim yeye ni mwalimu wako manze.
Yeye anaweza claim.
Hapana.
So what are you going to do about that? Because he has claimed he's the one who's been training you.
Hapana. Hapana, KRG hata anafanyaga niogope kuwa mdosi saa ingine.
Anaweza nifunza mimi kitu gani? Hebu angalia kwanza vile mimi navaaga tu. Angalia tu Butita yeye anavaa kama mkulima.
From head to toe.
Hawezi nifunza kitu yote.
Ushasikia KRG ako nje ya Kenya apart from Tanzania?
Hapana.
Anaenda mali mtu anaenda na ID.
Mambo ya Qatar naijua miaka mingi. Qatar huko hata ule baby mama wangu wa zamani tulikuwa tunagombana naye kwa sababu ya nchi ya Qatar, kwa sababu nilikuwa na girlfriend wa moto alikuwa anaishi Qatar back in the days.
KRG, ulikuwa unatoka Kenya, unajua alituuliza kama tushaiona ukitoka Kenya isipokuwa Tanzania, tukasema hatujawahi.
Okay, wewe si ni mtu mjanja, umeenda shule miaka mingi. Ngoja tu tuangalie. Tuangalie, tuandike tu mahali kama Paris kwa simu yangu. Ngoja tu tuangalie, ngoja tu tuangalie, ngoja tu ifungue hii mambo.
Hey. Hey.
Nikuonyeshe. Mimi nimezunguka dunia. Hii mimi nikitulia, angalia. Hii si ni picha yangu. Hapa inasema nini?
January 2018.
No, tarehe ngapi?
Tarehe 2. Kwa hivyo ilikuwa New Year's.
Sawa. Mimi ngoja tu tuangalie. Unajua hawa watoto ni wadogo. Hapa ni wapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Wapi?
Paris.
Hii ni nini nimevaa kwa chini?
Gold chain.
Si wawezi kuafford hawa watoto, nawaambia ni watoto wadogo.
Hiyo gold chain ya pesa ngapi KRG?
Hiyo ni ya pesa mingi. Hapa niko wapi? Hapa ni wapi?
Hapo, hey, Dior.
Hawa wanavaa Dior mwitu. Mimi niko Paris.
Yeah.
2000 and wapi? 8.
18.
Mimi nimezunguka dunia. Acha tutoke hapo. Chagua continent ingine. Nikupeleka mimi nakupeleka na macontinent, sikupeleki na manchi kwa sababu hawa ni watoto wadogo.
Continent. Ai.
Hiyo mahali wanaenda saa hii huko mimi nilikuwa naenda kupeleka mademu, yani najificha bibi yangu wa nyumba asijue niko hiyo nchi nimepeleka ma girlfriend.
Hey. Hey. Yeah.
Umenielewa? Yani nimeenda huko kujificha kufanya umang'aa huko. Natumbuiza wasichana. Hiyo dem day. Sasa saa hii mimi nishazeeka.
Yeah.
Niko na watoto wanne. Mimi sasa saa hizi siko kuchukuliwa chukuliwa kama girlfriend, ati unanichukua unanikimbiza kimbiza bila mpango.
Yeah.
Saa hizi mimi lazima uende na ratiba, naenda na kitu inaitwa schedule. Niko na mahali nilikuwa najenga hii sijamaliza bado kujenga. So siwezi toka hapa ati nende nikaangalie mpira.